Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS. ROMYJONS ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana Tanasha Donna Oketch. Au no, tuseme tu kwamba anapenda kuona anampenda mwanamke yoyote ambaye yupo katika mahusiano na brother wake au mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz. Unaona bwana, na tuliona hajawahi kuingia katika kwaro yoyote na mwanamke yoyote ambaye alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Aidha kipindi yupo au baada ya kuachana. So ROMYJONS yeye aga ni mtu fulani hivi ambaye anajiweka pembeni kabisa kuingia katika ugomvi au katika kutoelewana na wanawake wa young brother wake Diamond Platnumz. Sasa hata kwa Tanasha Donna Oketch tokea amekuja, video zinapokuwa zinapostiwa aidha na Juma Lokole, Mama Dangote, yeye kazi yake bwana ni kushusha komenti zake pale kuonesha kwamba jamani amependa hicho kitu. Na kuna posti moja ambayo jana Mama Dangote aliweza kuiposti ya akiwa yeye pamoja na NJ, alafu yule NJ akawa kama anamkisa na mchumu, lakini ile posti asiwe kaifuta, kabakiza hii posti moja ambayo inaonesha wakiwa na NJ na Diamond Platnumz wakiwa wanapata chakula. So ile ya kukisa amefuta. Lakini pale kwenye kukis ROMYJONS pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kutia neno, na sisi kama Together Online kwa vile tuko chap kuhifadhi mambo, tukawa tumeshahifadhi na tunayo. Unaona bwana. So ROMYJONS yeye kitu ambacho by the way Mama Dangote aliposti tu na hakuandika chochote, na ROMYJONS kitu ambacho alikifanya ni kutia comment yao kwa kusema wow. Unaona bwana. Amependa jinsi ambavyo bibi na mtoto wamebondi. Bibi na mjukuu wake wamebondi, jinsi ambavyo wanafurahia kweli kweli. Na ROMYJONS pia si mara yake ya kwanza, tumeona komenti zake mara nyingi, na hata Juma Lokole alipokuwa akisema kwamba jamani Diamond Platnumz yuko na Zuchu, ROMYJONS alikuwa anakataa na kusema Zuchu kashasema wameshaachana. Kwa hiyo sasa hivi Diamond Platnumz yuko huru kuwa hata na mwanamke mwingine, kama sio Tanasha basi mwanamke mwingine. Kwa hiyo ROMYJONS ndo mtu wa hivyo, anaweka komenti zake na kuona kwamba anapenda kweli kweli kuona mahusiano yapo kati ya Diamond Platnumz pamoja na wazazi wenzake. Na niwakumbushe tu kitu kwamba Tanasha kipindi ameachana na Diamond, ROMYJONS alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa anaenda sana kule kucomment kwa Tanasha Donna Oketch, wana like, wanatia ma comment ya malove love kama yote, na Tanasha pia alikuwa anamjibu. Yani ndo shemeji pekee ambaye alikuwa anaonekana ndo anatunza ile kauli ya ushemeji haufi, au sio? Ya anatunza ile kauli ya ushemeji haufi. So aliendelea kuwa close na Tanasha Donna Oketch licha ya kuwa ameondoka kwa Diamond Platnumz, lakini akatambua kwamba huyu bwana ameondoka, lakini bado ana damu yetu, ni Jay yuko naye. Kwa hiyo ushemeji lazima utaendelea kuwepo, ushemeji lazima utaendelea haufi, au sio? Kwa amekuwa ni mtu wa hivyo, anaonekana anampenda Tanasha na huenda kupitia ROMYJONS akawa anamshauri Diamond Platnumz, bwana kama vipi mrudishe mtoto mjengoni au piga wote wawili double double. Muoe Zuchu, muoe Tanasha Donna Oketch kwa sababu wewe ni Muislamu ndugu yetu, dini inaruhusu, you never know, au sio? Yeah. So ROMYJONS ni mtu wa hivyo. Huyu hapa akaja tu akasema please marry Tanasha on behalf of us Ugandan. Huyu akaja akasema hebu toka hapa wewe. Huyu akaja akasema hata sisi wa Tanzania tunaomba muoe Tanasha. Kwa sababu kwamba yani mtu aoe kwa sababu fulani anapenda kuona wakiwa wanandoa. Mbona ndoa zingine, mbona ndoa zingekuwa nyingi sana mtaani? Anasema kwamba siniete shogangu. So huyu hapa anasema mtu hawezi kuoa kwa sababu mtu fulani kataka mtu fulani aoe. Unaona bwana. So kama huyu hapa anasema kwamba muoe Tanasha kwa ajili yetu sisi Waganda. So huyu hapa anasema kwamba mtu hawezi kuoa kwa sababu fulani anapenda kuona watu wakiwa pamoja wanandoa. Mbona ndoa zingekuwa tu nyingi mtaani? Huyu akaja akasema banange. Huyu akaja akasema kwamba umenichekesha sana isee. Anasema kwamba ndo atoke hapa kwa sababu kuna mtu amemwambia hebu toka hapa wewe. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba si ndo hapa muoe fulani kisa nini? Okay, huyu akaja akasema pia kwamba wewe nani tafadhali? Anasema ataoa Mtanzania mwenzake. Huyu akaja akasema pia kwamba kitu ambacho najilaumu ni kwamba sijui Kiswahili, lakini Diamond Platnumz atamuoa Tanasha one day, I promise.
Mwingine pia akaja akasema kwamba mtoto ni mpendaye Mama Dangote, mshauri Diamond Platnumz amuoe Tanasha Donna Oketch tupate kakike. Akaja akasema wewe si uliona juzi Diamond Platnumz anamshikashika nyonyo za Zuchu, anasema pale ndo zinazomchanganya hizo, anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa bwana Diamond Platnumz anachanganyikiwa kwa Zuchu au kwa Tanasha Donna Oketch, kwa Zuchu au kwa Tanasha. Mwamba anachanganyikiwa. Huyu akaja akasema wewe huwa unashauriwa wa kuoa ama kama wewe ni wa kike unashauriwa wa kuolewa naye. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu anatumiwa tu, yule ni fala. Huyu akaja akasema kama mtoto anapotea tunamshauri tu. Unaona bwana, so hapa amekuja kumjibu huyu kwa kumwambia aliyeuliza kwamba wewe waga unashauriwa na nani kuoa, au wewe kama ni wa kike waga unashauriwa mtu wa kuolewa naye. So hapa akasema kwamba kama mtoto anapotea tunamshauri tu. Kwa hiyo wanaona kama Diamond Platnumz anapotea, kwa hiyo inabidi ashauriwe. Haya, huyu akaja akasema umeona kwa sababu kwamba kwa hiyo Simba kapotea anataka ushauri. Huyu akaja akasema kapotea mno. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo fala, kwani hujui kwa, anasema kwamba kwani kwa kuwa hajui chochote kuwahusu. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa angemuoa Tanasha Donna Oketch, wanaendana sana, sio yule Beyonce wa Mwananyamala. Yule Beyonce makeup ndo zinamlinda. Yakaja akasema kwamba inauma sana ise Zuchu kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, hata red carpet anatambulishwaje sasa? Anasema ukweli tu, yule sio hadhi yake bwana. Yakaja akasema kwamba hadhi yake ni wewe, basi nenda akakuoe ili akulete red carpet. Yakaja akasema kwamba kwa nini anasema kwani Zuchu sio mwanamke jamani? Kwa sababu kwamba anafaa kuwa na Lavalava sio Diamond Platnumz. Zuchu hahitaji mtu wa kumtambulisha sijui wapi, ye mwenyewe anajiweza, anajiwekea, ye mwenyewe anawekewa red carpet peke yake apite.